Leo tuko hapa kuhakikisha tunawaletea kitu ambacho kitawasaidia nyie kuweza kuendeleza maisha yenu kama ni ya biashara ama ni binafsi, kuhakikisha kwanza mnaweza kutumia benki ya CRDB kwa kutumia TemboCard yetu tuweze kukureward wewe mteja. Lakini tunapoongelea reward inakuja kwa mambo mbalimbali. Tunajua tunaelekea kwenye msimu wa mpira na sitaongelea sana kwa sababu nitadilute kinachotokea. Lakini tuko hapa kwa sababu ambacho tunakaribia kukizindua kitahusiana na michezo, hasa hasa mpira wa miguu. Lakini sio tu kwa sababu ya mpira wa miguu, kuna vitu vingi sana kwa wale ambao pia wanaweza wakawa hawafuatilii sana mpira wa miguu, lakini katika maisha yao ya kila siku wanahitaji benki ya CRDB kuwezesha mahitaji yao ya kila siku. Sasa basi, naomba niweze kuwashukuru wale wote kwanza waliofika mpaka hapa sasa hivi, niwatambue. Tuna waandishi wa habari wako hapa, tunawashukuru kwa support yenu na uwepo wenu hapa. Lakini pia tuna wafanyakazi ya benki ya CRDB. Wenzangu wa CRDB, ningeomba tunyooshe mikono. Mmetuona jamani, eh? Mmetuona? Tunatisha kama TemboCard. Na pia niweze kumtambua pia rasmi meneja wetu wa kanda Kaka Badru. Yule pale ni mchezaji, mtamuona na yeye. Yuko tunaita reserve, lakini sio reserve. Tumeweka ile reserve kwa sababu tutakaoanza tutahitaji nguvu baadaye. Lakini pia niweze kuwatambua wale wadau wetu wakina Maulid, Shafi, naombeni huko mlipo jamani, tunaomba mnyooshe mikono. Tunawashukuru sana kwa uwepo wenu leo na pia kwa kutuguide mpaka tulipofikia hapa tulipo. Labda sasa nimtambulishe kaka yangu Bonaventura Paul ambaye yeye ni kaimu mkurugenzi wa wateja chipukizi, tunawaita sio wadogo, chipukizi na wakati, ambaye yeye pia ndo anasimamia kadi zetu za TemboCard, anasimamia matawi yetu. Kwa hiyo tunapoongelea wateja wa benki ya CRDB, yeye ndo mwenye mamlaka ya kuhakikisha mnafurahia zile huduma ambazo benki zinatoa.
Tukio letu la leo linalenga kwa ajili ya kufanya amshamsha ya matumizi yetu ya kadi ambazo tunaziita Tembo Kadi. Kwa hiyo tunataka tuione hilo vibe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa tukio letu, lakini pia kwenye utaratibu wetu wa kuendelea kufanya manunuzi na nini, tunategemea sana tuweze kuona tumeweza kuongeza idadi ya miamala ambayo tutaanza kuifanya. Kwanza kabisa, kwa naomba nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru wageni wetu wote, kianzia na waandishi wa habari na wageni wengine wote kwa ujumla. Tuna timu kutoka Clouds Media. Tunawashukuruni sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka sasa hivi. Tumeona jinsi gani vibe ambalo lilikuwepo kuanzia mwanzo, watu hawakuna hii kuona kuna jua sana na nini, tumeendelea kuwa active mpaka sasa hivi. Kikubwa ambacho tunakileta siku ya leo, cha kwanza kabisa ni kuwajulisha kwamba nakumbuka mwaka 2002 benki ya CRDB ilikuwa ndio benki ya kwanza Tanzania kuweza kuleta huduma ya Tembo Card. Kwa hiyo zile ATM za kwanza kabisa Tanzania ziliingia kupitia benki yetu ya CRDB. Kwa hiyo tunachoshukuru ni kwamba kutoka mwaka 2002 mpaka sasa, miaka 20 sasa imeshapita, na bado tumeendelea kubakia kuwa vinara kwenye soko na tunaendelea kutisha kabisa kwa kutumia Tembo Card. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati mwafaka wa kuja kueleza tumekuja na kitu gani kingine asubuhi hii ya leo. Sasa kampeni yetu ambayo tunailaunch siku hii ya leo inaitwa Tisha na Tembo Kadi. Hicho ndio kikubwa na ndio mada yetu ya msingi katika promotion hii ambayo tutaifanya kwa muda wa miezi 6 kuanzia sasa hivi ambako tuna launch hili tukio letu, lakini litaenda mpaka mwezi wa kwanza mwaka 2023. Kikubwa katika kampeni hii ni tunaendelea kuwafahamisha wateja wetu kuendelea kutumia kadi ambazo tunaziita Tembo Card. Tunategemea sana tuweze kuona huduma zile za kusafiri mtu akiwa amebeba pesa taslimu. Naamini kabisa hiyo ilishapitwa na wakati sana. Kwa hiyo kwa yeyote mwenye Tembo Card unakuwa unapata uhakika kwa kwamba popote ambako utakapokuwepo uamini kabisa kwamba huduma zote ambazo utazihitaji za kifedha utaweza kuzipata kwa wakati kabisa na bila matatizo yoyote.
Kampeni yetu hii kama ambavyo tumeshaeleza ina vipengele vikuu viwili na itakuwa na awamu kuu mbili. Itaanza kuanzia leo tarehe 18 mwezi wa 8 2022, lakini itaenda mpaka mwezi wa kwanza 2023. Awamu ya kwanza itakuwa ndani ya miezi mitatu kwa sasa hadi mwezi wa 10, ambapo vipengele vyake viwili, katika kipengele cha kwanza itahusisha wateja ambao wote wateja wetu wenye Tembo Card. Kwa mteja wote ambaye anafungua account, mteja ambaye tayari tunaye ni mteja wetu wa CRDB, ana kadi yake ya Tembo Card, anakuwa tayari ameingia miongoni mwa washiriki ambao wanaweza kaingia katika kitita hiki cha hii kampeni. Kwa katika kampeni yetu hii, wateja hawa wakiwa wanafanya miamala, tunawakumbusha kwamba wateja mnaweza kufanya miamala kwenye mashine za kupokelea malipo tunaita POS, au katika mitandao au online shopping. So katika huku kote tunapoelezea kwamba mteja anaweza akafanya miamala kote, cha kwanza ni bure kabisa na ni rahisi kutumia. Kwa mteja tunamhamasisha aendelee kutumia kwa wingi awezavyo, aweze kufanya miamala, kwa sababu jinsi unavyozidi kufanya miamala kwa wingi ndio unavyozidi kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kushinda hivi vipengele ambavyo tunaenda kuvitaja. Kwa hii kipengele cha kwanza kutakuwa na fedha taslimu, ambapo kama ndugu mkurugenzi ameshaelezea kwamba kuna zaidi ya milioni 100 ambayo itaenda kushindaniwa kwa muda wote huu wa kampeni. Kwa washindi watakuwa wanapata kutokana na zile kadi zetu ambazo wanazo. Kwa kila mshindi ambaye anafanya miamala mingi zaidi anaendelea kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kushinda katika hii kipengele. Lakini kipengele cha pili, kama ambavyo tulisema ndio kubwa kuliko, kutakuwa na zawadi ya safari, safari ya kuelekea Qatar. Nadhani wote tunafahamu kuna jambo gani kwenda Qatar mwaka huu, si ndio? So safari kubwa na kubwa kuliko katika mwaka huu, na ndio maana tuko hapa. Nadhani wote mmeelewa, tumetoka katika jengo la CRDB, tuko hapa Scouts viwanjani katika kufanya hii tukio. Kwa hiyo safari ya kwenda Qatar ndio itakuwa kubwa kuliko kwa wateja wetu, na tunawahamasisha kwamba endelea kufanya miamala katika mashine za malipo, lakini vile vile online shopping, na endelea kutumia kadi yako mara nyingi uwezavyo. Unaweza ukajiuliza kwamba nitatumia wapi kadi yangu, lakini siku ya leo hapa tumepata nafasi ya kuwa na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanapokea haya malipo ya kadi. Kwa hiyo unaweza kufanya malipo katika maduka ya nguo, hospitali, ukaenda duka tu, hata maduka ya mangi jamani, kote tuna mashine. Ni mashine ya CRDB au mashine ya benki yoyote ile. Wewe endelea kutisha na Tembo Card, utaingia katika hiki kinyang'anyiro cha kushinda hivi vipengele ambavyo nimeshavitaja. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, kipengele cha pili itahusisha safari, lakini awamu sasa ya pili ya kampeni yetu ambayo itakuwa ni miezi mitatu ya mwisho, ambayo ni mwezi wa 11 mpaka wa kwanza. Katika hiki kipengele tutakuwa tunarudishia wateja wetu 10% au cashback ya 10% ya katika transaction yoyote au muamala wote ambao utakaofanya, uwe wa malipo ya kadi kwamba kwenye mashine ya POS au online shopping. So kutakuwa na hii 10% cashback kwamba inarudishwa kwenye akaunti yako, na kikubwa katika hiyo ni kwamba umefanya 50,000 unarudishiwa 10% ya ile muamala wako. Lakini hawa ni kwa wale wateja pia ambao wanaendelea kufanya miamala mingi zaidi. Kwa hiyo asilimia hii 10, lakini kubwa yake au maximum ya amount ni 200,000. Kwa hiyo utaweza kurudishiwa mpaka kiasi cha shilingi 200,000 katika akaunti yako ili kuweza kushinda, kuweza kuwa katika wateja hao ambao wataendelea kushinda. Kwa hiyo ndugu wateja, tunaendelea kuwasisitiza kwamba kutumia matumizi ya kadi ni bure, kwamba ukifanya malipo hamna chaji wala makato wala tozo yoyote. Tuendelee kutumia kadi, tuendelee kuhamasika na kuendelea kuwafundisha na wengine, kwa sababu tunajua kuna wale ambao tayari ni watumiaji, lakini kuna wale wengine ambao tunaendelea kuwasisitiza, na ndio maana ya umuhimu wa hizi kampeni ambazo tunakuwa tunaendelea kuzifanya kila baada ya muda. Kwa hiyo naendelea kuhamasisha, naendelea kuwakaribisha, karibuni CRDB Bank, endeleeni kutumia kadi na endeleeni kutisha na Tembo Card.